Kama njia mojawapo ya kukabili ukeketaji nchini, baadhi ya washikadau wamezindua kitabu ambacho kinaelezea masaibu ya mila potovu na jinsi zinavyoathiri maisha ya wanawake, hasa wasichana wachanga katika jamii. Wakiongozwa na mwalimu mstaafu Jimmy Situma, wameeleza jinsi ukeketaji ni kinyume na Kikristo na kuelezea masikitiko yake ya kuwepo kwa ukeketaji miongoni mwa jamii mbalimbali na nchi zimekumbatia mila hiyo potovu. Ni kauli iliyoungwa mkono na Askofu Morris Wanjala na Sinoko Pefa Cathedral, ambaye alielezea masikitiko yake kwa ukeketaji wa wanawake unaendelea kinyume na kanuni za dini ya Kikristo.
Female Genital Mutilation, kitabu ambacho kimeandikwa kwa lengo la kupiga vita mila ambazo zimepitwa na wakati, mila za unyanyasaji, dhuluma inayoendelezwa hasa dhidi ya watu wa kike, hususan wale wasichana na hata watoto ambao ni wadogo sana kiumri. Kwa hivyo ikawa kwamba tutumie kitabu hiki kama chombo cha kuwasilisha hisia zetu katika kupinga kuwepo kwa uendelezaji wa mila hizo. Kwa nini ikawa hivyo? Ni kwa sababu ilivyo kulingana na neno, hakuna popote ambapo kuna uidhinishaji wa kuendelezwa kwa mila hizo. Tohara ya watu wa kike. Pili, kuendeleza tohara ambayo imejawa na udhalimu.
Mimi mwenyewe watoto wangu wote niwapeleka wote hospitali siku moja, wote vijana, na wamekuwa wonderful people in the society and adding value kwa society. Sasa hakuna mila kwa familia yangu, na hapa nikahimiza wale wa baba waliokuja, watoto wao wanapelekwa hospitali wote, hakuna mambo ya mila mila, na tunashukuru Mungu kwa umbali ametufikisha. Mila haitukuzi Mungu. Kumbuka, mtoto akienda kwa kaburi atanapikia pale kengele kuiita aliyekufa, alafu anachinjia hapo ng'ombe. Hiyo ni mila ya aina gani?
Na baada ya kiongozi wa chama cha ODM Raila